Naam, assalamu alaikum ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi za kusisimua. Jina langu ni Dr. Hudhud na kuletea sehemu ya 9 ya simulizi inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Ikiwa ni siku nyingine muhimu ya Alhamisi katika ratiba ya simulizi ya mshitakiwa wa kesi ya mauaji, ni mwendelezo wa kwenda kufahamu kile kinachojiri katika simulizi hii kali na ya kusisimua. Tukumbushane kidogo katika stori pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Kwanza ifahamike wazi, simulizi hii ya mshitakiwa wa kesi ya mauaji inazungumzia kesi ya mauaji iliyopata kutokea Novemba 17, Novemba 24 na Novemba 29. Mpaka sasa ni jumla ya watu wanne tayari wamekwisha kufa na muuaji akiwa ametafutwa. Mauaji ya kwanza yalitokea mnamo Novemba 17 ambapo kesi yake amekabidhiwa Detective Malik. Kisha mauaji nambari 2 yalitokea Novemba 24 ambapo kesi yake amekabidhiwa Detective James, na mauaji ya tatu yalifanyika Novemba 29 ambapo pia kesi yake amekabidhiwa Detective Hood. Na mauaji mengine yametokea Novemba 5 ambayo kesi yake hakukabidhiwa bado mtu, ikiwa madetective watatu katika harakati za kuhakikisha wanampata muuaji. Lakini kwa upande mwingine tunaona namna kuna ushindani mkubwa baina ya madetective wawili wa polisi, yaani askari wapelelezi wawili ambaye ni Detective Hood pamoja na Detective Malik. Katika sehemu iliyopita tuliona namna gani jitihada za madetective hawa kufikia katika hatua ya kumpata muuaji ambaye amehusika na kesi ya mauaji. Tumemwona Detective Hood amefanikiwa kumkamata mshitakiwa na hatimaye kuweza kumpeleka polisi na jalada likafunguliwa na hatimaye mahakamani. Baada ya kufika mahakamani, Detective Hood ikiwa anajiamini kabisa kwamba ushahidi anao wa kutosha kuhakikisha mshitakiwa wa kesi ya mauaji anapelekwa jela kwa kuhukumiwa kifungo stahiki na makosa aliyoyafanya. Lakini katika sehemu iliyopita tulijifunza au tuliona kuwa Hood katika mambo yaliyomchanganya ni kustaajabu, na alishangaa zaidi pale mahakamani alipotokea mke wake kipenzi Jamila binti Sulaiman ambaye alikuwa ni mwanasheria. Aliacha kazi yake ya wanasheria baada tu ya kuolewa. Lakini leo Hood anamkuta mke wake mahakamani tena akiwa amesimama kwa ajili ya kesi ya kumtetea muuaji. Tuliona vile vile kuwa mwanasheria Jamila binti Sulaiman ambaye ni mke halali wa Detective Hood alifanikiwa kuishinda mahakamani na kudhoofisha ushahidi wa Detective Hood, na hatimaye mahakama ikatoa tamko kuwa imeahirishwa kesi ile mpaka Disemba 25, na hii ni kwa sababu ushahidi haukuwa ni wenye kukamilika. Na pia tukaishia ambapo Hood amekwisha toka mahakamani akidhihakiwa na Detective Malik. Kisha Hood akaambiwa na Detective Malik kuwa aende kituoni maana kuna makubwa kuliko hayo yaliyotokea mahakamani. Hood akaingia ndani pale kituoni, mara anamuona mshitakiwa akiwa huru anatoka kituoni. Detective Hood anamsimamisha, lakini wakati anapotaka kujaribu kuzungumza na mtuhumiwa ambaye ameachiwa huru ili kuhoji ni kwa nini kaachiwa huru, mara akasikia sauti nyuma yake ikimsemesha, "Mwache huyo, mimi ndio nimemwekea dhamana." Hood alipokuja kugeuka akaona ni mke wake ambaye ndio huyo mwanasheria, ndiye anasema kuwa amemwekea dhamana mtuhumiwa huyo. Detective Hood akageuka na kumuita mke wake.
Mke wangu, hivi unajua unachokifanya wewe? Mkewe akamwambia, tafadhali, mimi ninaitwa mwanasheria Jamila binti Suleiman Manoza. Samahani Detective Hood. Huu ndio ulikuwa mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Tusonge mbele katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ukajifunze mambo mengi, na swali letu liko pale pale. Je, ni nani muuaji? Kwa uwezo wako wa kufikiri na kufuatilia simulizi hii unaweza kusema ni nani muuaji? Tunasonga mbele na sehemu hii ya 9 ya simulizi kali inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Mke wa Hood akaondoka na mshtakiwa, huko Detective Hood akiwa anamtizama, hali ya kuwa haamini kabisa kilichotokea. Haamini kama mke wake angeweza kusimama ili yeye afeli. Aliwaza kwa nini mkewe aliyafanya hayo, lakini Detective Hood hakupata majibu. Ilipofika majira ya jioni, Detective Hood alirudi nyumbani na kumkuta mkewe akiwa anaandaa chakula. Mke alijishughulisha na maandalizi ya chakula wala hakumpokea mume wake kama ilivyokuwa desturi. Detective Hood akaingia ndani na kuweka mafaili yake. Na baada ya muda, mke baada ya kumwona mumewe karudi, akaingia ndani akiwa kimya mpaka kwenye begi na akatoa taulo mbili akaziweka kitandani, kisha akaingia bafuni na akawasha hita na kurudi tena jikoni kuendelea na mapishi. Alifanya yote hayo kimya kimya, huku Hood akiwa anamtizama tu. Hood akiwa kitandani, mke alirudi tena na kumwambia, maji yamekwishapata moto bafuni. Alimwambia hivyo maana hita yao ilikuwa ikishaiwasha utasubiri dakika 5 ndio upate maji ya moto. Baada ya kuzungumza hivyo, mke wa Hood aliondoka tena na kurudi jikoni. Hood alikaa kitandani kama dakika 10 hivi. Mara akasikia alam bafuni ikiashiria maji yalizidi kiwango cha moto. Ikambidi aondoke na kwenda kuizima. Baada ya kuzima hita bafuni, kisha karudi tena kitandani na kukaa. Na baada ya dakika chache mke alirudi tena na kumkuta mume wake amekaa na wala hakuwa na dalili kama alikoga. Alipotizama switch ya hita ilikuwa imezimwa. Mara Hood akaamka kitandani na akavua nguo na kuchukua taulo, kisha akaingia bafuni na muda kidogo akasikika akioga maji ya baridi. Dakika chache baadaye akatoka, mke naye akajiandaa na kuingia bafuni, na baada ya kukoga akatoka na kuvaa nguo, kisha akatoka kuelekea sebleni. Dakika tena chache baadaye mke alirudi na kumwambia mume wake, mume wangu, chakula tayari, twende tukale. Hudi naye akatoka na kuelekea kwenye meza ya chakula. Kisha chakula kilikuwa tayari, wakaanza kula. Kila mmoja alikuwa anakula taratibu huku akimwibia mwenzake kwa kumtizama, lakini hali ambayo ilionekana wazi kabisa chakula kilikuwa kikipita vizuri katika koo. Mara wakati wanakula, mke akanyanyuka haraka na kuingia ndani akaacha kula. Hood naye akafunika chakula na kuingia ndani kumfuata mke wake. Na hata alipofika ndani akamkuta mke wake kalala huku kajifunika gubigubi. Hood akakaa kitandani kisha kaanza kumsemesha mkewe. Mke wangu, unanipa maswali yasiyo na majibu, licha ya kuwa umenionyesha kile nisichokitarajia.
Bado unakuwa katika hali ambayo kamwe sijaizoea. Mke wangu, amka basi, lifumbue fumbo lililopo katika ufahamu wangu. Mahakamani wewe umekuwa mwanasheria kumtetea muuaji, bado hali. Hodi alijitahidi kuongea maneno mengi sana kumshawishi mke wake amweleze chochote kuhusiana na yale yaliyotokea katika siku ile, lakini muda wote wakati yeye anaongea mkewe alikuwa kimya. Sio kwamba hakuwa akimsikia, bali mkewe alikuwa na mawazo kwa upande wake. Mwisho Hood, baada ya kuona pia kuwa anazungumza pasina mafanikio wala matarajio ya kujibiwa, na yeye akaamua kulala. Ingawa iliwachukua muda kuweza kupata usingizi, lakini mwisho wa siku walilala. Hatimaye palikucha asubuhi, Detective Hood alichelewa kuamka, na alipokuja kushtuka mkewe alikwisha amka muda mrefu. Alikwisha andaa taulo za mumewe kwa ajili ya kukoga. Hood akaingia bafuni akakoga, na alipomaliza nguo zilikwisha andaliwa. Hood akavaa nguo zake, na mara baada ya kumaliza kuvaa nguo za kazini akatoka sebleni na kumkuta mkewe amekaa akimsubiria huku chai ikiwa tayari. Lakini Hood alimtizama mke wake na kutizama alivyoandaa chakula mezani. Kwa binafsi yake Hood hakuwa na appetite yoyote ya kula kulingana na mzigo wa mawazo uliokuwa kichwani mwake. Hood akaanza kuondoka bila ya kunywa na chai. Mke wake akamtamkia kauli iliyomfanya asimame. Mume wangu, usiondoke bila kunywa chai. Hood akasimama kisha akamtizama mke wake na kumwambia, mke wangu, sijui ni pepo gani lililokuingia. Nimekuuliza hujataka kuniambia chochote. Sasa, kuanzia sasa sitohitaji chakula chako hadi pale utakapoamua kuwa muwazi kwangu. Unapaswa kuniambia kwa nini imekuwa hivyo. Baada ya mazungumzo hayo, Detective Hood akageuka tena ili aondoke. Kisha akakumbuka kuwa kuna neno anapaswa kusema. Akaendelea, alafu mtoto anakuja leo, usitoke nyumbani. Wakati Hood anazungumza vile kuhusiana na mtoto ambaye hakuwepo nyumbani, mke wake akadakia, mtoto hawezi kuja leo. Kwa nini asiweze kuja leo? We jua tu hawezi kuja, na akiwa tayari kuja nitakwambia. Sasa kama mtoto hawezi kuja, je, shule? Hayo ni ya kwangu na wala sio kazi yako. Yalikuwa ni majibishano baina ya mke na mume, yani Hood na mke wake. Baada ya majibu hayo, Detective Hood aliondoka na kuelekea kazini. Huku nyumbani, mke akabaki akitizama ukutani. Palikuwa na picha ya familia ikimwonyesha yeye, mume wake yani Hood, pamoja na mwanaye. Mke alitizama ile picha na kujikuta analia sana, huku mikono yake miwili ikiwa inapapasa sura ya mwanaye katika picha, akionyesha wazi ya kwamba ana huzuni sana na ana jambo kubwa sana linalomfanya akaweza kulia. Mke alionyesha wazi kwamba ana siri kubwa iliyojificha katika moyo wake kuhusiana na yale yanayoendelea. Alimtizama mume wake katika picha, kisha akasema, utanisamehe mume wangu, maana sina jinsi. Majira ya mchana, Hodi alikuwa hapo kituoni katika ofisi ya mkuu wa kituo. Mkuu wake alimlaumu sana kwa kutokamilisha ushahidi wa mshitakiwa wake. Detective mzima wa polisi, unafanya mambo ya kubahatisha, unamleta mtuhumiwa mahakamani bila ya ushahidi wa kujitosheleza. Je, unataka kulidhalilisha jeshi la polisi? Mkuu alikuwa mkali sana, kisha akasema, ninakupa nafasi ya mwisho, mtafute muuaji ama tafuta ushahidi, la sivyo utasimamishwa kazi au kuhamishwa kabisa mbali na mji. Ilipofika majira ya mchana, Detective Hood akiwa nje ya kituo cha polisi, mara Detective Malik akaingia na kikosi chake akiwa amewakamata watu watatu kisha na kuwapeleka sero. Siku tatu baada ya tukio hilo, palikuwa na kesi mahakamani na washitakiwa wale waliokamatwa na Detective Malik walipandishwa mahakamani kwa kesi za mauaji, na washitakiwa walikiri mbele ya mahakama kuwa wao ndio waliohusika na mauaji yote, yaani mauaji ya Novemba 17, mauaji ya Novemba 24 na mauaji ya Novemba 29, na hata mauaji ya Dr. Derrick mbele ya duka lake la madawa, na hatimaye mahakama ikawahukumu watuhumiwa wale wawili wote kwa pamoja kifungo cha maisha jela. Na baada ya kutoka mahakamani, mkuu wa kituo alikuwa akimpongeza Detective Malik kwa kazi nzuri na kisha akamwahidi kuwa ataandaa sherehe maalumu kwa niaba ya jeshi la polisi ili mradi kuweza kumpongeza Detective Malik kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya, nacho ni kuhakikisha anafanikiwa kuwapata wauaji na kuwatia jela baada ya ushahidi kuwa umekamilika, tena kwa muda mfupi. Baada ya hapo, Detective Malik akamsogelea Hood kisha akamwambia, Detective Hood, umeona kazi za kiume zinazofanywa na wanaume. Sasa mwanaume, nimemaliza kazi. Kisha baada ya kuzungumza maneno hayo kwa dharau, Detective Malik akaanza kuondoka, lakini akiwa amegeuka kwa ajili ya kuondoka, Detective Hood akamsimamisha na kumwambia, Detective Malik, umefanya kazi nzuri sana kuliaminisha jeshi la polisi kwamba una uwezo mkubwa kiasi gani, lakini binafsi yangu nina wasiwasi. Detective Malik akageuka na kumuuliza, una wasiwasi wa nini? Nina wasiwasi kuwa watu uliokamata pamoja na kukiri kwao ya kwamba wamehusika na mauaji ya Novemba 27, 24 na Novemba 29 na ya Dr. Derrick, lakini nina wasiwasi kuwa watu hao sio wahusika wa kesi walizokiri mahakamani. Detective Hood alionyesha kutiliwa mashaka na wale watuhumiwa ambao tayari walikuwa wamekwisha fikishwa mahakamani na kesi zao ziliponguruma na hatimaye walihukumiwa jela kifungo cha maisha. Japo Detective Malik aliamini kuwa amemaliza kazi ile, lakini kwa upande wake Detective Hood aliamini ya kuwa wale huenda sio wahusika na kuna jambo chini ya kapeti. Ni vigezo gani na sababu gani alivitumia Detective Hood kuweza kugundua hilo? Tukutane katika sehemu ya 10 ya simulizi hii inayoitwa Mshitakiwa wa Kesi ya Mauaji. Muda wote ulikuwa nami, jina langu niite Dr. Hudhud, na kwa maswali na hoja na kujiunga na magrupu ya simulizi za maandishi, basi nitafute kwa nambari za simu ya WhatsApp 0657 990 471.